Mtazamaji wa Kishamba TV, leo niko na Hans Rafael. Tumekuja kuzungumzia michezo hasa zaidi kilichotokea jana ambapo Simba na Yanga hii dabi ya Kariakoo ilienda kupigwa kule Mkwakwani CCM, lakini matokeo ni penalti 3-1 zimeamua nani aweze kuchukua ngao ya jamii. Msimu huu Simba ametangulia na ameanza kuchukua kikombe cha kwanza cha ngao ambacho ni kinafungua ama kinaleta uzinduzi wa ligi. Ipi taswira yako kwanza katika mchezo wa jana, alafu tutaendelea.
Ya, ni mchezo mzuri ndani ya dakika 90 ulikuwa na ushindani, ingawa Yanga waliweza kudominate asilimia kubwa ya mchezo. Eneo la katikati walilichukua kwa asilimia kubwa, kwa sababu Yanga wamebarikiwa kuwa na viungo wazuri technically, lakini pia wako na viungo ambao physically ni wazuri kwenye kukaba na nini. Kwa hiyo unatazama kipindi cha kwanza Yanga waliuchukua mchezo kwa sababu kocha Gamondi aliamini kulichukua eneo la katikati basi kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hiyo unatazama akiwa na 4-3-3 Aucho kama namba 6, lakini pia unamuona Muda na Max walianza kama namba 10 wawili. Wakati huo pia alikuwa anamtaka yule fullback kwa Siotola yao naye aingie katikati, ina maana wanakuwa viungo wanne. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kuweza kuwa na umiliki pale katikati kwa sababu Yanga walikuwa aggressive wakiwa na mpira na wakipoteza mpira pia wanakuwa aggressive kufanya pressing na kuchukua mali tena. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa Simba kuweza kuwa na umiliki katikati. Lakini baada ya ujio wa Ngoma na Kibu Denis kipindi cha pili, unaona kuanzia dakika 45 kuja dakika 67 Simba wanarudi mchezoni, kwa sababu Ngoma ni aina ya viungo ambao wako na huo utulivu akiwa na mali mguuni, na muda wote alikuwa anawaambia wachezaji wake, bana tulia, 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 tulia. Baadaye kocha Gamondi anaona sio kesi, siwezi kukubali tena kupotezwa katikati ya uwanja. Anafanya mabadiliko, Aziz Ki anaingia uwanjani, Mkude pia naye anaingia. Yanga tena wanarudi kuchukua tena mchezo kwa awamu ya pili, na baadaye alikuja kuingia Pacome ambaye alikuja kucheza kama namba 10. Aziz Ki akatoka kwenye namba 10 akarudi pembeni kulia, Max akarudi kushoto. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa namna hiyo ndani ya dakika 90, ingawa niliona Simba kuna maeneo ambayo mwalimu alikosea kufanya selection, upangaji wa kikosi haukuwa mzuri kwa asilimia 100. Huwezi kuanza na John Bocco, ukaanza na Miquissone, ukaanza na Saido na Chama. Hao wachezaji wote timu ikipoteza mpira sio wazuri kwenye pressing. Bocco age yake imekwenda, Miquissone fitness yake haiko sawa. So alikuwa hawezi kukava eneo kubwa sana la uwanja. Kwa hiyo akina Mwamnyeto walikuwa wanatoka nyuma kwa utulivu tu bila pressure yoyote, wanafika mpaka eneo la katikati. Ndio maana watu wanajiuliza mbona leo Mwamnyeto kaupiga mwingi? Ni kwa sababu wale washambuliaji wa mbele wa Simba wote hawakuwa vizuri kuweza kufanya pressing. Kwa hiyo pia ni tatizo kwa upande wake. Kwa hiyo mpaka dakika 90 Yanga walikuwa wamedominate pakubwa kwenye kona, kwenye chance creation Yanga walitengeneza nafasi nyingi, shots off target, on target, pamoja na kwamba wote walikuwa na on target moja moja, lakini off target Yanga walikuwa wako juu kidogo kuliko Simba. Kilichokuwa kimebaki ni mikwaju ya penalty ambayo ilikuja kuamua mchezo.
Tukibaki kwenye dakika 90 ambazo zimalizika zikiwa hawajafungana bila bila, unaona shida iko wapi mpaka sasa hivi kwa kikosi cha Yanga?
Yanga nimeona wako vizuri kutoka eneo la nyuma kwa golikipa Djigui Diarra. Mafullback wote wawili wako vizuri. Kwasi Otola yao na Lomalisa ni mafullback wa kisasa, muda wote wanapush mashambulizi mbele. Yule yao mzuri going forward, kwenda katikati, kurudi nyuma, kukaba, yuko vizuri kabisa, amekamilika. Masenta back Baka Mwamnyeto outstanding. Nje bado kuna Gift, lakini pia yupo Dickson Job. Kwa hiyo unaona hawana hiyo shida. Eneo la katikati wana kila aina ya viungo wenye uwezo wa kufanya kazi nzuri. Mwalimu anaweza kubadilika kwenda kwenye 442, I mean kwenda kwenye 4231, kwenye 433, mifumo yote inakubali kwa sababu wamebarikiwa kuwa na viungo wa kila namna. Ishu kubwa sana ambayo nimeona kwa Yanga pale, mshambuliaji wa mwisho bado ni tatizo. Trust me, ile mechi kama Yanga wana Mayele kipindi cha kwanza, Simba amekufa kamba mbili. Yaani mtu kama Mayele pale ndo alikosekana. Point ya msingi ile wanasema focal point. Mmetengeneza nafasi, mmeutoa mpira nyuma kwa utulivu, mnataka yule mtu sasa wa kuutumia vizuri ule mpira kufunga magoli ndo alikosekana. Mzize Ni moja kati ya vijana ambao wanahitaji kujifunza. Unaona anafanya movement lakini muda mwingi sana anachelewa kujiposition sawa sawa. Timing yake ile kuweza kuwatoka mabeki kwamba I mean kukaa pamoja kwenye mstari mmoja asionekane offside bado ni shida. Jana offside 6, 4 zilikuwa ni za Clement Mzize. So you see, ni moja kati ya vijana wazuri lakini bado huwezi kuweka mategemeo kwa 100% kwamba ataibeba Yanga kama alivyokuwa anafanya Mayele. Kunkun bado anaonekana kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho atakuja kufanya baadaye. Nadhani ndio shida kubwa sana ya Yanga.
Ina maana bado sasa hivi Yanga wanaendelea kulia na kile kilio cha Mayele.
Yeah, hata kama mashabiki wa Yanga waongei, lakini kichwani wanajua kwamba bwana uhaba wa Mayele, pengo la Mayele bado ni kubwa kwa sababu mrithi bado hajaonekana. Yaani yupo Kunkuni lakini watu bado hawajamwamini na hajaonesha hata kwa dakika alizocheza jana hakuonyesha. Yeah.